Semaji la mabingwa, alama tatu kwenye mchezo ambao umekuwa mgumu ukitafsiriwa na mashabiki, lakini mnaondoka na ushindi Mbeya kwa mara ya kwanza msimu huu. Niambie, unajisikiaje? Mchezo ulikuwaje kwako?
Kwanza ni furaha kubwa kwa wanasimba wote kwa sababu zilikuwa ni point tatu ambazo tunazihitaji sana siku ya leo. Mchezo ulikuwa mgumu, kila mmoja ameona tafsiri halisi ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mmoja ameona tafsiri halisi ya ushindani umeonekana hapa. Tanzania Prisons walikuwa vizuri, walikuwa bora kwenye mipango yao na mbinu zao. Mambo yalikuwa magumu kwa upande wetu, imetulazimu kusubiri dakika nyingi, lakini mwisho wa siku spirit ya upambanaji, hali ya kupambana kwa wachezaji wetu pasina kukata tamaa, hatimaye Jonas Mkude mambo yanakuwa magumu, mwenyekiti wa kijiji anakuja anaokoa jahazi. Sisi kama Simba kwa kweli tumefurahi sana. Ukiachilia mbali tu mechi yenyewe kuwa ngumu, lakini kupata ushindi katika uwanja huu wa Sokoine si jambo dogo. Msimu uliopita tumestruggle hapa, tumefungwa mechi zote mbili. Mashabiki wa Mbeya wamekuwa na huzuni kubwa, lakini kama haitoshi walishaanza kukata tamaa na timu yao. Hata leo naona mwitikio ni mdogo uwanjani, lakini tunaamini kwa ushindi huu wamefurahi na matumaini ya wanambeya kwa timu yao yamerejea upya.
Hivi ndivyo ambavyo Simba hucheza kwa mashabiki wengi hapa uwanja wa Mbeya, lakini mara kadhaa matokeo yanakuwa sio rafiki. Leo yamewezekana, safari inaendelea, alama tatu kwenye kapu, mambo yanaendelea. Unawaambia nini wana Simba?
Ya ushindi wa leo ulikuwa ni muhimu kuelekea mechi yetu ya tarehe 18 dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kama tungepoteza hii leo kwa maana ya sare ama kufungwa, mashabiki wetu wangeingia kwenye mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets kwa unyonge mkubwa. Lakini kwa ushindi huu maana yake ni kwamba tumeboost ile morali ya timu, tumeboost morali ya mashabiki na tunaamini tunakwenda tarehe 18 Benjamin Mkapa kwenda kumalizia shughuli, lakini wakati huo tukiwaacha wanambeya wakiwa na furaha na wakisubiri timu yao tarehe 28 dhidi ya Mbeya City.
Semaji, walichokipata Prisons wamestahili leo au ulihisi sindano ilibidi ingie zaidi ndani?
Kikweli imestahili. Bao moja kwenye mechi kama hii ya leo ni aina ya matukio ambayo unategemea. Kwa namna ambavyo Prison walikuwa compact, usingetegemea kuona watu wanafunga magoli matatu, magoli manne, magoli mawili. Ni mechi ambayo inaamuliwa kwa goli moja tu la uchungu. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yanastahili hakika leo.
Msemaji, vita inazidi kuwa ngumu sana pale kileleni, dhidi yenu na wapinzani wenu. Vipi ya playoff kuelekea michezo mingine ya ligi, tayari mko sawa kwa alama?
Ni raundi ya 4, bado mapema sana. Yaani ndo kwanza kumekucha. Tunaendelea kupambana. Ikifika raundi ya 27, 28 tukiwa tumefungana pale ndo wasiwasi unaweza kuingia. Lakini kwa sasa bado mapema sana. Point 10 kila mmoja bado kwa upe.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.